Nimependeza?
Hata kidogo hujapendeza. Mimi nakwambia.
Kwa nini sasa?
Hivi, ona. Vishiki.
Mai, si ndo maana wewe jamani wewe upo, wewe ndio kila kitu kwangu, ndio unatakiwa nijali.
Mkiwa sipo.
Sina hata nyenzo zako hizo zinakunitengeneza.
Naona toka huko na eti mwanaume wa mtu. Unatoka ndani kweli kweli.
Niambie mke wangu.
Sina cha kukuambia mume wangu. Zaidi nakupenda tu.
Kweli?
Kweli.
Hata mimi nakupenda pia.
Kweli.
Na mimi furaha yangu sana ni kuwa na wewe karibu yako. Nakupenda sana mke wangu. Unajua wewe ndio taa yangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Nikwambie kitu.
Niambie mume wangu.
Kiukweli sijui Mwenyezi Mungu amekuumba muda gani. Wewe ni mzuri mashallah. Ukicheka huwa unamwanya fulani.
Uicheza mambo yangu bwana.
Kweli na siku ukinuna utashangaa sana. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Asante sana. Huwa nafurahi sana pale unaponijali na kunipa maneno mazuri. Huwa nafarijika sana. Ndio maana hata muda mwingi nikiwa kazini huwa nakuwaziaga sana. Napenda sana. Haya mama, ngoja mimi nitoka kazini.
Sasa baby.
Sawa.
Kisa mume wangu. Nakuombea kwa Mungu tufanikiwe.
Okay, inshallah ni jambo la heri.
Ah, kiss me. Bye baby.
Okay.
Usahau tucheke kitambaa.
Lazima niache sasa. Haya kweli.
Ah, bye. Fika salama.
Mashikamoo.
Jana unapendeza siku hizi eh? Kwanza umekuwa handsome, unang'ang'aa. Anakutunza sana mke wako ni?
Ah, kawaida tu mamangu.
Hmm?
Niambie.
Sasa naomba kesho uje nyumbani kwangu.
Okay, sawa. Nikipata nafasi nitakuja.
Sio upate nafasi, naomba upate nafasi uje.
Sawa, haina shida.
Jitahidi.
Haya.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo mama.
Mnatokea hapo mmependeza hivi.
Ah, tunatoka tu kwa mama kutembea tembea.
Kawaida tu. Mashikamoo.
Aisee, mnapendeza. Mbona mnapendeza sana?
Kawaida mama.
Mbona nilikwambia uje haujaja?
I say, unajua mambo mengi, alafu nilikuwa nishasahau kabisa yani. Nilikuwa nimebana na kazi, ila mimi nakupromise nikipata nafasi kwa siku ya kesho nitakuja.
Jitahidi uje.
Okay, sawa masomo. Odi.
Karibu.
Asante.
Oh, Justini, karibu.
Asante.
Karibu pita.
Shikamoo. Alhamdulillah. Shikamoo.
Justini na wewe. Siku hizi unazidi kunenepa, kupendeza. Unapendeza sana siku hizi.
Kawaida tu, matunzo. Mke wangu ananijali. Sasa mama, nilikuwa naelekea kazini.
Ona sasa hii nafasi nipite kwako kwanza ili niweze kukusikiliza shida yako ulioniitia. Ili niweze kuelekea kazini kule. Nikapate riziki familia yangu iweze kula.
Hii nafasi sio ya kuchezea. Bahati huwa haijirudii mara ya pili. Lazima niifanyie kazi. Sogea basi Justini na wewe.
Sasa vipi tena?
Vipi?
Sasa mama nini tena? Ndio puzi gani unafanya sasa? Yaani najua unanitia jambo la maana, nimeharibu muda wangu, nimekuja kukusikiliza afu unanitia pumbavu kama huu. Unanitia uchafu kama huu. Wewe si ni kama mamangu kabisa wewe. Zinakutosha wewe? Unajitambua kweli wewe? Sikia nikwambie, mimi sio kama wanaume wengine unavyowafikiria wewe, sawa? Na huu pumbavu na huu uchafu wewe ndio mwanzo na mwisho. Mpuuzi mkubwa wewe.
Mpaka nitafanikisha jambo langu. Jifarague usijifarague, lazima nikufanikishe. Pia.
Tuaye, unajua nimechelewa eh?
Nishoka kuambia kila siku. Amka mapema, ujiandae. Sasa hivi unatembea tunajiandaa, ndo nini hicho?
Si unajua tena mke wangu eh? Usingizi wa asubuhi unavyonogaga.
Aya.
Watu usijali. Tayari kufika. Sawa.
Aya, mume wangu ufike salama huendako.
Haya poa. Mwenyezi Mungu pia akulinde. Ubaki salama, sawa?
Bye.
Poa.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Baba, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Justin. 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 Mume wangu. Mume wangu. Nini shida?
Kichwa kinaniuma sana.
Pole. Amka tuende ndani eti. Amka. Pole.
Mbona kikundi cha Amani majeshi yake yanasuasua, tatizo nini?
Bosi, hiki kikundi anafuatilia Justini taarifa zake.
Kwani Justini yuko wapi? Hajafika boss. Hajafika. Justini, naomba taarifa za watu waliochukua mikopo na marejesho wiki nzima.
Bosi, hao watu wamekuwa wasumbufu sana.
Wanasumbua nini Justini? Justini, hiyo ofisi imekuwa kama ya baba yako, si ndio? Yaani umeifanya kama nyumbani kwako eh?
Hapana bosi, nilikuwa na matatizo nyumbani kwangu, mke wangu anaumwa sana.
Nisikize Justini. Hiyo ofisi ya baba yako Na wala mimi sikufuata nyumbani kwenu kuja kuomba kazi hapa. Kuanzia sasa sikuhitaji katika ofisi yangu, unanisikia?
Bosi, samahani, maana nyumbani kwangu nilikuwa na matatizo.
Sikiliza, mke wako na ofisi yangu ni vitu viwili tofauti. Naomba utoke katika ofisi yangu na nyinyi mnisikilize. Kuanzia leo Justine si mfanyakazi tena katika ofisi hii.
Yala bi bosi.
Samehe.
Nisamee vipi na sasa katika ofisi yangu?
Bosi, samahani.
Unanielewa ninachosema? Justine, naomba utoke katika ofisi yangu, toka.
Lakini bosi si ungemuelewa tu bosi.
Na mwelewa nini kwa sasa inaingia hivi? Kampuni inaingia hasara kila siku. Eh? Hizi nani anafidia? Mtazifidia nyinyi?
Samehe bosi.
Sasa mnisikilize. Kuanzia leo Justine katoa mguu wake hapa. Nisimuone katika ofisi yangu. Tutafuta mtu mwingine atakaye kaimu ofisi yake. Unasikia? Sawa?
Unaweza kulicheza?
Hata siwezi.
Shika sana nikuelekeze.
Nitabau tu mimi sasa hivi.
Sina kufundisha.
Nitabau tu sasa hivi.
Wewe cheza hivi, peleka hivi.
Huku.
Hapo kidogo sasa umeanza kuiweza, si unaona eh?
About sasa hivi.
Peleka tena huku.
Huku.
Hapo kidogo umeanza kunishawishi sasa hapo. Umeanza kulicheza. Alafu nikwambie kitu mke wangu.
Niambie.
Unajua sasa hivi sina kila kitu eh. Hata ila vocha tu yenyewe sasa hivi inanikosa. Kwa hiyo ndio maana nikaona ni bora tuuze hii simu ili mradi tuweze kupata mahitaji hapa nyumbani iweze kutusaidia.
Mungu. Yaani vocha tu tuuze simu kweli?
Ndio, kwa sababu ukizingatia mimi hata ile akiba ambayo nilikuwa naitegemea mule ndani sasa hivi sina.
Amna mume wangu. Amna. Mimi nilikuwa na kile akiba changu hapa. Nitakupa utaenda kununua vocha. Sawa mume wangu?
Okay, sawa.
Sawa.
Basi sawa.
Sawa, sijali mume wangu.
Okay, thank you.
Okay.
Asante, ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Kanunue sa vocha.
Sawa, nitaenda kununua nikiwa naelekea huko penyewe.
Sasa ngapi sasa napo umekaa kunogewa na game?
Si nikiwa naenda kwa rafiki yangu JJ huko. Nitaenda nanunua pia nitaweka mawasiliano nao. Karibu sana ndugu yangu bana.
Ah, asante.
Tupo.
Ah, asante. Shemeji ameenda wapi?
Shemeji yako bana ametoka kidogo. Labda si mrefu atakuja.
Sawa.
Vipi lakini kazini huko mambo yanaendaje?
Ah, tuko kazini tupo tunaendelea. Mi nipo napambana, sema ndo hivyo yani. Ah, nakuwa ni changamoto sana baada ya wewe kutoka. Lakini sasa kwa kuwa ni kazi najikaza tu nafanya.
Hiyo penyewe ni halali kwa sababu gani? Unajua mazoea ndio hujenga tabia eh.
Kabisa yani.
Unajua mmoja wapo akitoka lazima uwe umebaki mpweke sana. Na penyewe pia pale unajua kabisa mambo yetu pale, hadi nikiwa mimi na wewe pale mambo yanaenda safi safi.
Yani wewe acha. Mimi nilichokuwa nafikiria uende kwa bosi ukamuombe msamaha, ikiwezekana akurudishe kazini.
Hivi kweli wewe kwa unavyomuona kabisa, yani wewe yule bosi wetu, yani utakavyoenda kumuomba msamaha kweli, kwenda kumuomba nirudishe kazini, hata nikubalia kweli yule?
Yaani wewe shida unataka kukikuza kitu kiwe kikubwa. Yaani ni bora umefika pale, yeye ndo majibu ameyatoa yeye, kuliko wewe kuanza kujitabiria kukosa.
Ni sawa, lakini na penyewe yaani mwenyewe unamjua yule bosi wetu bwana, kiukweli. Na isitoshe mimi mwenyewe nilikuwa kama siku ngapi sijafika pale. Anaonekana ni mtu mwenye hasira sana. Na nahofia hata kama nikienda pale hivi yote atakuwa ni yale yale tu.
Hamna bana, au basi tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Wewe unaona haya mambo yanavyokuwa, yawezekana kuna mkono wa mtu. Sijui unanielewa vizuri? Sasa basi kabla hujaenda kuomba msamaha, twende kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua sio wengine bana tumekulia katika mazingira ya dini eh. Unajua vitu vingine, vitu kama hivi wengine waga tuwaviamini. Siku zote anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu peke yake tu. Kwa hiyo mimi na imani hapa mna mkono wa mtu.
Ah. Kwa hiyo yani unamaanisha mimi ndugu yangu sijakulia kwenye familia ya dini, si ndio hivyo?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Sasa mbona nikataa?
Nimesema hivyo tu kwa nia nzuri. Ila kitu kimoja, mimi nitakubaliana na wazo lako. Mimi nitatoka hapa nitaelekea kule kwa bosi. Zeni nimtake radhi, nimuombe msamaha aweze kunirejesha kazini. Kama atakubali, kama atakataa basi itakuwa ina jinsi. Lakini na penyewe napo kwa kweli napitia wakati mgumu sana. Kukaa bila kazi na penyewe nalo.
Wewe cha kufanya, nenda kaombe msamaha. Ikishindikana akatoa majibu tofauti, twende kule. Mimi nakwambia sasa. Wewe unafikiri watu wanapenda kukuona wewe una kazi, watu wanakaa tu bila kazi, wewe una kazi? Ndugu yangu. Oho. Mimi ndo nakuchana ukweli sasa.
Au sio?
Hey.
Ndio maana nakukubariki sana ndugu yangu.
Wewe hivi vitu ndugu yangu sio vya kichwa kichwa. Eh?
Bwana JJ.
Ni mimi bana. Wewe unafikiri mtu anaweza kafai tu kukuona wewe unafanya kazi yako fresh nini? Watu wanahangaika na
Sema uko na mawazo.
wewe jichanganye.
Ya ndugu yangu JJ, hapa nilikuwa nataka nije huko.
Ndio.
Sema shemeji yako yeye naye akawa ameniambia anataka kutoka.
So unajua wewe bana, unajua sasa hivi ratiba zako zimekubana. Sio kama mimi. Yaani wewe sasa hivi kutoka kwako unatoka kwa ratiba. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sio kama mimi najiamulia tu kutoka natoka. Yaani nipo huru. Lakini wewe
Napo na maneno wewe.
Shem.
Ha, shemeji.
Umekuja saa ngapi?
Nimekuja ilikuwa saa ngapi? Saa 1 niko hapa.
We muongo. Mume wangu.
Naam.
Shemeji yangu amekuja, niko ndani hata kuniita.
Wapi utamweza huyu Mswahili? Amekuja tu sasa hivi tu hapa na yeye ndo amefika.
Bana mimi nimefika muda mrefu. Mtu mwenyewe amenikalisha hapa, ameshindwa hata kusema shemeji yako yuko ndani au tuingie ndani. Nimeachwa hapa.
Huyu maumivu yake tu.
Wivu wapi? Wewe hujamzoea shemeji yako mzee wa vituko muda wote parapara. Kama utasema amezaliwa bara.
Au sio?
Ah, shemeji yangu. Yaani wewe ukipotea umepotea. Yaani umeonekana leo hapa, kuja kuonekana tena. Mtondogo.
Yaani shemeji wewe.
Wifi yangu kaku?
Wifi tena wapi?
Sawa tu.
Yaani hapo kwa wifi hapo. Yaani kwanza wewe itabidi nikuulize umeoga maji gani kumpata huyu bibie ili na mimi nipate mtoto kama huyu.
Au sio?
Hey.
Ah, mume wangu.
Naam.
Niache nini kwa niwaache kidogo niende sokoni. Maana shemeji yangu namjua akianza kuongea, tutopika humu ndani.
Au sio?
Nakufahamu wewe.
Basi sawa, utamkuta.
Haya, sasa hivi narudi.
Shemeji huyo bwana.
Hapo na maneno.
Sio maneno. Yaani mwanangu hapo umepata chuma.
Au sio?
Unajua mtoto yuko vizuri. Yaani mtoto ukimwangalia jicho linakuita, yaani kisura kaa yai hivi, mtoto yani kama papai lililoiva.
Au sio?
Oh, shikamoo.
Ambao nikiula hata nikiwa kazini. Moyo unatamani tu nije nile kwake. Huyo.
Hivi nyie mna akili nyie?
Wewe, mbona
Zinawatosha? Hamna kazi ya kufanya. Mmekaa tu hapa, mnaongea vitu ambavyo havina mbele wala nyuma, si ndio?
ha?
Hani?
Ya Rabbi.
Na wewe ambavyo sikupendi wewe na kuchukia wewe.
Ha!
Bahati sikukuzaa mimi ningekunyonga, subiri nije.
Zu.
Au anatutania?
Ishi. Mbona umepata na nini?
Haya nyie. Mmekaa tu hapa kufanya nini? Hamna kazi, mnajishughulisha na nini? Kazi umbea tu. Na hivi, nawaambia hivi, leo mtanitambua.
Zu.
Zuu nini?
Hivyo umepata na nini wewe?
Utajijua wewe. Una kazi hapa?
Hivyo
Mwanaume gani unashinda kwenda kutembea kujishughulisha kupata hela humu ndani? Unategemea nani anakulisha kila siku? Wewe ni mwanaume gani ambao hutumia akili wewe? Nasema hivi, tutakutana.
Zu, lakini wewe umeondoka vizuri.
Sasa ndo nini hiki sasa?
Wewe Unaona kabisa ameondoka hapa, ametoka vizuri, anaelekea sokoni. Na sijui hata amepata nani.
Hivi ndo yule shemu nilikuwa nazungumza naye mimi au ni mwingine? Hapa ndugu yangu hauna mke hapa.
Eh?
Hauna mke hapa. Yaani kumbe nilikuwa namwaga sifa zangu mimi najikokotoa kumwaga sifa, kumbe malipo yake ndo haya mwanangu. Sasa mimi uko barabarani napitaje sasa huko?